Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Sote tunafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye kinara wa nishati safi ya kupikia.
Kwa upande wetu wa hospitali tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania kwa kuweza kuja kupanda miti na tumelipokea vizuri.
Mheshimiwa Spika kuja kupanda miti shuleni, sisi imetutia hamasa na moyo mkubwa sana.
Mbeya tumetulia, hatuna mabamba,
Mbeya ni maarufu kama jiji la kijani, lakini ili ukijani huu uendelee kuwepo, zipo juhudi zinafanyika. Mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye kinara wa mazingira hapa nchini, anafanya kampeni ya kuhamasisha upandaji miti katika kata 36 hapa Mbeya kwa kushirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Mheshimiwa Spika pia anahamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuepuka kuingia kule msituni kukata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa, kutumia kuni. Kina mama lishe, kina baba lishe wanahamasishwa kutumia nishati safi ya kupikia. Lakini haitoshi, vyanzo vyetu vya maji, bila uhifadhi wa misitu, bila upandaji wa miti, hakuna uhakika wa maji. Yote haya yanafanywa ili kuokoa mazingira yetu na kusaidia usalama wa chakula na uhakika wa maji hapa katika mkoa wa Mbeya. Fuatilia kipindi hiki ili kufahamu zaidi. Mimi ni Anna Peter aka msemaji wa miti Tanzania.
Mbeya tumetulia,
Nikiwa mkoani humo nilishuhudia mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Umoja wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akipanda miti maeneo mbalimbali jimboni kwake. Mheshimiwa Spika aliambatana na kamishna wa uhifadhi TFS Profesa Dos Santos Silayo na chifu mkuu wa Mbeya Rocket Mwashinga.
Mazingira ni kitu muhimu sana duniani, ni kitu cha kuweza kulinda kwa pamoja, na ndio maana sisi ibada zetu ziko misituni. Na waomba machifu tushirikiane. Sasa hivi tumeshapata ruksa na tumeshapata kibali cha kulinda misitu yetu. Ukimkuta mtu yote anauzuru mti anaukata, tunayo nguvu kumpeleka mahali popote, wala usiogope.
Tumefurahi sana kwa jinsi ambavyo kweli mmejipanga kwenye kulinda na kutunza misitu yetu. Tumesikia kazi nzuri ya Mheshimiwa Spika, kazi kubwa ambayo anaifanya katika mkoa mzima, lakini huyu kwa kuwa ni kiongozi wetu wa kitaifa, na chifu kasema ni kiongozi wetu wa kidunia vile vile, anafanya kazi kubwa ya kuangalia uhai wa wanadamu duniani, uhai wa viumbe hai duniani kwa kuhamasisha suala la uhifadhi wa mazingira, hususan misitu na uhifadhi wa miti ambayo tunayo. Basi tupande miti hiyo, tuitunze, na ile misitu ambayo ipo tuitunze. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kushirikiana na Mheshimiwa Spika, mbunge wetu, kuhifadhi mazingira yetu, tupande miti, na ameniambia kwamba wana lengo la kupanda miti milioni 2.
Sote tunafahamu Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye kinara wa nishati safi ya kupikia, na ile hoja ya yeye kuwa kinara ni kwa sababu anapigania mazingira yetu yawe salama. Katika kuyapigania mazingira, eneo hili la kutumia nishati safi, maana yake tusikate miti kwa ajili ya kutafuta nishati ya kupikia. Ndio maana anazungumza kuhusu nishati safi ya kupikia, na mmeona juhudi mbalimbali ambazo amezifanya katika zoezi hili, na mpaka sasa sio tu kinara hapa nchini, ni kinara Afrika nzima, ni kinara dunia nzima. Makofi kwa Dr. Samia. Sasa na sisi kama watu ambao tunamsaidia, ndio na sisi tunaona Mheshimiwa Rais ameongoza njia kwamba tutunze mazingira yetu. Kwa hivyo na sisi tunaweka msisitizo kumsaidia kwenye haya mengine, ikiwa ni pamoja na kupanda miti ili mazingira yetu yawe safi zaidi, yawe bora zaidi. Kwa hiyo Profesa, tunakushukuru sana sana kwa kweli kwa kuungana na sisi kwenye kampeni yetu hii ya kuhakikisha Mbeya ambayo siku zote inaitwa Green City inaendelea kuwa green, na kwa kweli nia yetu ni kwamba kwa nchi nzima hii ya Tanzania Mbeya bado iendelee kuitwa Green City, na mtu akifika hapa aone Green City kweli iko Green. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kuungana na sisi siku ya leo wakati wa kuzindua awamu hii nyingine ya upandaji wa miti milioni 2, lakini wakati huo huo tunakushukuru kwa kuendelea Pamoja nasi kushiriki nasi moja, lakini la pili, ahadi uliyoitoa kwamba hii miti kwa kadri tunavyohitaji tutaendelea kuipata, tunakushukuru sana. Kwa awamu hii, ndugu zangu, tunapanda miti hii ambayo ni ya kivuli na ni miti ambayo inazuia upepo na kwa kweli ni miti ambayo inaleta hali ya hewa nzuri. Lakini huko nyuma tumeshawahi kupanda aina hii ya miti, na wakati mwingine tulitoa miti ya matunda kama maparachichi kama miti 8,000 hivi.
Dunia imetulia, na huyu
Katika zoezi hilo, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini, alipanda miti kwenye shule za msingi na sekondari, zahanati na hospitali ya wilaya Igawilo. Hii ni mara ya pili kwa Mheshimiwa Spika kupanda miti katika hospitali hii. Amepanda miti ya matunda na miti ya kivuli.
Pembeni yangu ni miti, kuna miti ya kivuli, kuna miti ya matunda. Hapa ni katika hospitali ya wilaya ya Igawilo. Miti hii imepandwa na mbunge wa Mbeya mjini ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson akishirikiana na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Tunafahamu kabisa kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan inaboresha miundombinu mbalimbali, mfano miundombinu katika sekta ya afya. Haya ni majengo mapya, lakini kitu ambacho kimenifurahisha ni kwamba swala la utunzaji wa mazingira linapewa kipaumbele. Maendeleo haya, wagonjwa watapata huduma nzuri, lakini wakati huo watapata hewa safi, miti ya matunda, watapata lishe vile vile. Maendeleo endelevu pamoja na Tanzania kijani inawezekana.
Mbeya tumetulia,
Kwa kweli kwa upande wetu wa hospitali tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania kwa kuweza kuja kupanda miti na tumelipokea vizuri kwa sababu ametupa heshima kubwa ya kuweza kuja kupanda miti katika hospitali yetu. Kwa kweli tunamshukuru sana. Tunachoweza kumwahidi ni kwamba tutajitahidi kuitunza hii miti kadri ya uwezo wetu iweze kukua vizuri na kuweza kufanikisha lile lengo au nia ambayo alikuwa ameikusudia.
Naye mwalimu mkuu wa shule ya sekondari Duda pamoja na baadhi ya wanafunzi wakazungumzia zoezi la upandaji miti lililofanywa na Spika wa Bunge la Tanzania katika shule hiyo.
Kitendo ambacho amekifanya Mheshimiwa Spika cha kuja kupanda miti hasa kwenye taasisi yetu na kwenye taasisi nyingi za hapa mjini ni kitendo kizuri ambacho sisi hatukuwahi kukifikiria, kwa sababu Mheshimiwa Spika kuja kupanda miti shuleni sisi imetutia hamasa na moyo mkubwa sana. Kwa hiyo hamasa iliyoletwa na Mheshimiwa Spika ni kubwa, na tumeongeza juhudi sasa za kupanda miti mingi zaidi. Na kwa ujumla kabisa Mheshimiwa Spika kupanda miti ni mwendelezo wa juhudi ambazo anazifanya kwenye taasisi yetu.
Kitendo cha Mheshimiwa Spika kuja kutuongezea miti hapa, yaani hiyo kitendo nimepokea kwa furaha sana, kwa sababu inatupatia sisi manufaa mengi. Ukiangalia kama nilivyosema mwanzo kwenye swala zima la vimvuli, afu kingine pia uongezaji wa hii miti ambayo tuko nayo hapa shuleni itatusaidia sana pia katika kuongeza uzuri wa shule, maana pia miti inatumika kama urembo katika shule yetu. Ukiangalia hata baadhi ya miti hapa imeota, imekuwa mikubwa na inatoa maua, imezidi kuongeza uzuri. Kwa hiyo nimelipokea kwa furaha sana hilo swala.
Spika alivyokuja hapa shuleni, Dr. Tulia, na tutashughulika katika kuilinda na kuitunza, itakuwa zaidi na kutuletea manufaa zaidi hapa shuleni.
Kwanza, miti katika shule yetu inatusaidia tunapata kimvuli, na ambapo wanafunzi wengi katika shule yetu wanapenda kusomea sehemu ambayo ni tulivu afu ina kimvuli. Hivyo miti inatusaidia sana sisi hapa kutupatia kimvuli katika shule yetu. Pia miti inatusaidia sana sisi hapa tunapata hewa ya oxygen. Inatusapoti sisi katika mazingira yetu yanayotuzunguka. Tunapata hewa safi tukiwepo hapa shuleni. Pia kuna miti baadhi hapa shuleni kwetu ina matunda. Hivyo inatusaidia sisi tunapata matunda mbalimbali ambayo hayo matunda yanajenga afya yetu.
Baada ya zoezi hilo la upandaji miti, nilipata nafasi ya kuzungumza na Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini na Spika wa Bunge la Tanzania, kuhusu mambo mbalimbali ya uhifadhi hapa nchini.
Mheshimiwa, tulikuona umeingia mtaani ukapika kule Uyole, kwa pia na mashindano ya kupika Tulia Cooking Festival.
Kulikuwa na kauli mbiu ya tumia nishati mbadala kuokoa uchafuzi wa mazingira. Tuambie zaidi, utahakikisha vipi unamsaidia Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kufikia yale malengo ya 80% ya Watanzania kupikia nishati safi ya kupikia ifikapo mwaka 2034?
Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa kinara wa nishati safi ya kupikia, sio tu hapa nchini lakini pia Afrika imemtambua hivyo na dunia pia imemtambua hivyo. Kwa hivyo nimpongeze sana, lakini baada ya kumpongeza, kwa kweli nimpongeze pia hapa nchini kwa hatua mbalimbali ambazo amezichukua. Ukiacha zoezi hili ambalo umeniambia mimi nilionekana nikipika huko, na kwa kweli na mimi nilimuona yeye anapika. Yeye alipika nyumbani, nikasema ngoja basi na mimi nifanye jambo hili. Kwa hiyo ametuongoza, na kwa kweli nimewaona viongozi wengi na wao wakionyesha mfano namna ambavyo nishati safi ya kupikia hasa gesi inaweza kutumika katika mazingira mbalimbali. Sasa msisitizo umewekwa kwenye gesi kwa sababu ya upatikanaji wake, na pia kwa sababu kwa sasa umeme unakaribia kufikia vijiji vyote hapa nchini na baadaye vitongoji vyote. Pia kupikia umeme ni nishati safi ya kupikia, lakini hatujasisitiza sana kwenye umeme kwa sababu kuna maeneo umeme haujafika bado. Lakini pia tunasisitiza gesi kwa sababu gesi ile unaweza kuinunua katika mtungi ambao unaweza kubebeka kirahisi. Lakini nishati safi ya kupikia ni gesi pamoja na ule mkaa mbadala na kutumia umeme kama nilivyosema, ama gesi inaitwa biogas, unaweza kutumia pia hiyo. Kwa hiyo vyote hivyo ni nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo katika ujumla wake nampongeza Mheshimiwa Rais kwa hizo hatua alizochukua, lakini pia nitumie fursa hii kuwapongeza wadau mbalimbali ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndio ambao sasa sisi wengine ambao tunamsaidia kazi Mheshimiwa Rais tunafanya nao kazi, wanatupa yale majiko, tunaweza sasa kuwaelekeza watu namna ya kutumia. Kama mimi nilipata nafasi kama ulivyosema ya kushirikiana na mama ntilie na baba ntilie, na wao wanaweza sasa kuona chakula kile kinavyoweza kuiva haraka, na kwa hivyo wanatunza mazingira. Sasa huu mpango ambao tunaufanya sasa ni wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba tunazungumzia kuhusu nishati safi ya kupikia, ni ili tuokoe mazingira. Kwa hivyo mimi namuunga mkono kwenye hili eneo la kuokoa mazingira yetu kwa kupanda miti. Sasa tunao mpango wa kupanda miti milioni 2 kwa kuanzia, na tutaendelea kupanda kwa kweli, na tunaona huo mchango utakuwa mkubwa, na kama mnavyofahamu Mbeya inavyoitwa Mbeya ya kijani, kwa kweli ukisema Mbeya unamaanisha jiji la Mbeya. Kwa hiyo tunatamani jiji la Mbeya liendelee kuwa la kijani. Sasa tunakijanisha Mbeya kwa sura nyingi. Kwa mpaka sasa kwa miti ambayo tumeshapanda, tumepanda kwenye maeneo yale ya huduma za kijamii kwa maana ya shule, lakini pia zahanati na vituo vya afya na hospitali. Lakini tunao mpango wa kuanza kuzungumza na wakulima. Huko nyuma tumeshawahi kufanya, lakini tulifanya tofauti na tunavyofanya sasa. Tunazungumza na wakulima ili yale mashamba ambayo wamelima maeneo ya milimani, kwa sababu na wao wanatafuta mkono uende kinywani, kwa hivyo huwezi kuwazuia kulima, lakini walime, ila badala ya kulima yale mazao ambayo hayana tija, waweze sasa kulima kupanda miti ambayo baadaye wanaweza kuivuna, na kwa hivyo wanakuwa wametusaidia kulinda mazingira, na kwa hivyo mmomonyoko wa ardhi unaoweza kutokea unakuwa haupo. Lakini pia ile miti waliokuwa wamekata ili waweze kulima sasa tuirejeshe, alafu sasa watafuata utaratibu mzuri wa kuvuna hiyo miti, wanapata pesa. Kwa hiyo naamini hili pia litatusaidia kuondokana na umaskini, kwa sababu ndio lengo kubwa, kwa sababu huwezi kumwambia mtu kuhusu kutunza mazingira akiwa ni maskini. Anaweza kutunza mazingira akiwa ana kipato. Sasa miti itamletea kipato. Kwa hiyo miti ya aina mbalimbali, miti ya matunda kama hivi maparachichi, mpaka sasa nadhani tunakaribia miche kama 7,000 hivi ambayo tumeshawakabidhi wakulima na wameshapanda na tunaiona inaendelea vizuri. Na miti hii mingine ya kivuli ambayo tunaipanda kwenye maeneo ya haya ya huduma, na yenyewe lengo lake ni hilo hilo mpaka tutakapofika miti milioni 2.
Tunafahamu kama manufaa ya uhifadhi ni upatikanaji wa maji. Unahakikisha vipi wananchi wa jimboni kwako wanalipa uzito ili swala la kutunza vyanzo vya maji, kupanda miti katika vyanzo vya maji, Mheshimiwa?
Kwanza kwa kuzungumza nao, kwa sababu unajua kiongozi wa kisiasa unakuwa na mpaka upigiwe kura, maanake umewashawishi watu, sio? Kwa hiyo kuna watu ambao wewe una ushawishi nao. Sasa ninachofanya ni kuwashawishi kuhusu kupanda miti hasa kwenye hayo maeneo. Na mimi
Katika hiyo miti ninayosema tumeshaanza, tumeshapanda miti chetu cha Mto Nzovwe hapo, ambacho hicho chanzo ndo kinachotoa maji kwa wingi zaidi hapa Mbeya mjini. Lakini wakati huo huo katika vyanzo vingine navyo tukienda huko tunapanda miti. Kwa hivyo wananchi wote tunazidi kuwahamasisha, na wao kwa kweli wanaendelea kujifunza, kwa sababu ukiangalia utunzaji wa ile miti na namna inavyoendelea vizuri, ni dhahiri wananchi wanaendelea kujifunza. Sasa hili la vyanzo vya maji pekee tumeshazungumza na wenzetu wa misitu TFS. Tutaomba sasa tuanze hilo zoezi la kupanda miti kwenye yale maeneo ya vyanzo vya maji, na tunataka tupande kwenye vyanzo vyote, hata kama hicho chanzo kwa sasa hakitumiki, lakini madam ni mto unatiririsha ama ni kisima chochote kile, tutapanda miti hayo maeneo pia. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri na viongozi wa kimila hapa Mbeya mjini, machifu ni watu ambao wao pia wanahamasisha utunzaji wa misitu na hawaruhusu watu kukata miti ovyo, hasa ile miti ya asili. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa karibu, na kwa kweli wanaweza kutuonyesha ni miti gani kwenye eneo gani inaweza kutunza maji, na wenzetu wa TFS wameshafanya utafiti. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na tunashirikiana vizuri.
Tumekuona na Profesa Dos Santos mkipanda miti maeneo mbalimbali hapa Mbeya.
Ndio.
Hebu tufahamishe kazi za TFS unazizungumzia.
Kwa kweli kazi za TFS ni kazi nzuri, hasa kwa hapa Mbeya, kwa sababu tuna maeneo mengi ya milima. Milima mingi ilikuwa imeshaanza kuwa, pengine kwa neno la sisi huku tunaita kama imeanza kuwa kipara, kwa maana kwamba imekatwa ile miti. Lakini TFS wametusaidia, wamepanda miti maeneo mengi sana hayo. Kwa hiyo na wanapofanya uvunaji, kwa sababu wao ni wataalamu, wanavuna ile miti kwa utaratibu. Yani wakivuna hapa, hii bado ipo, na wakivuna wanapanda. Kwa hiyo hakuna mahali ambapo utakuta kwamba kuna endelea kuwa na kipara. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri ya kurejesha ule ukijani wa Mbeya. Lakini wakati huo huo ni watu ambao kwa kweli wanasikiliza ushauri. Yako maeneo ambayo tumesha washauri upande wa TFS kwamba maeneo haya aina hii ya miti, kama nilivyosema, tunashirikiana na viongozi wa mila, wao wanafahamu ni miti gani ilikuwepo na kiasi gani cha maji yalikuwa yanapatikana wakati huo, na sasa maji yale yamepungua, wao wanafikiri ni aina ya miti. Kwa hiyo TFS wameshaanza kufanya utafiti waone kama hii miti inaleta kweli changamoto ya kupunguza maji au ni mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hivyo watakapojiridhisha, maanake tutaweza kubadili ile aina ya miti ambayo imepandwa huko. Kwa hivyo ukisema nizielezee kazi za TFS, kwanza nawapongeza kwa kupanda hiyo miti, lakini wakati huo huo kupokea ushauri wa haya tunayowashauri, na pia utayari wa kuunga mkono juhudi kama hizi ambazo mtu mmoja mmoja anaweza kuwa anahitaji miti, wanao utayari. Na hapa Mbeya kuna ofisi kubwa kabisa ya TFS na wao wanashirikiana na sisi vizuri, wanayo miti ya aina mbalimbali za matunda ambayo ndio wananchi wa huku wanayapenda ama wameyazoea ama yanaendana na hali ya hewa. Kwa hivyo ni rahisi ukimwambia mtu pengine nyumbani kwake kuna mti wa aina hii, ukimwambia aongeze matunda hayo itakuwa ni rahisi kwake kwa sababu ameshaona faida. Kwa hiyo nawapongeza sana, wanafanya kazi nzuri, na hili la kupokea ushauri ni kubwa zaidi kwangu, kwa sababu nitamalizia, kuna wakati nilienda kwenye chanzo cha mto Kiwira ambacho maji tunatarajia hapa Mbeya mjini maji mengi yatokee kule, kwa sababu idadi ya watu iliyoko hapa na uhitaji wa maji, tunahitaji maji, hivi vyanzo vilivyoko hapa havitoshelezi. Sasa uhifadhi wa mazingira unatusaidia kwenye maji pia. Lakini nilipoenda kwenye kile chanzo niliona ule upandaji wa miti kidogo wamesogea sana kwenye kingo zile za mto, na kwa hivyo ule mti mmoja tulikuta umebinuka umeingia kwenye maji. Kwa hivyo tukawa tumeshauriana pale kwenye kwamba pengine ile miti waangalie na wao ule umbali ili zile kingo za mto zisiathiriwe. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema, miti TFS inaangalia miti ya asili ambayo haikatwi kabisa, lakini wakati huo pia inaangalia miti ambayo imepanda kama taasisi, baadaye inavuna inapanda mingine. Sasa yale maeneo ya mto ukipanda miti ambayo huwa inavunwa, ndio inakuja changamoto hiyo ya mmomonyoko wa udongo, kwa sababu ukishakata ule mti lazima utoe vile visiki. Kwa hiyo unakuwa umesumbua ile kingo ya mto. Kwa hiyo tunashauriana na mambo kama hayo, na kwa kweli wanasikiliza ushauri, jambo ambalo ni la heri sana.
Moja kati ya vitu ambavyo vinaathiri uhifadhi ni siasa. Kuna baadhi ya wawakilishi wananchi wanakuwa wanauoga wa kuambia ukweli wananchi pale wanapovamia vyanzo vya maji, sehemu za misitu, wanaingiza mifugo, wanafanya shughuli za kilimo. Wewe kama kiongozi, spika wa bunge, unazungumzia vipi hilo kuhakikisha kwamba nyie sasa ndo mnazilinda zile sheria zetu za misitu na mazingira?
Mimi labda niseme na wananchi wenzangu tunaelewana vizuri kwa kweli, hatujapata hiyo changamoto ya kusema kwamba pengine watu wameingia kwenye chanzo alafu wanakataa. Hapana, hatujapata hiyo changamoto. Au mimi kama mbunge natakiwa niwatetee kwamba jamani waacheni hapa hapa. Hapana, hatujapata hiyo changamoto, lakini inawezekana ikawa ni hiyo changamoto, ikawa changamoto kwenye maeneo mengine. Na kama ulivyosema sisi ni wawakilishi wa wananchi. Kwa hivyo wananchi wakija wakisema kuna changamoto hii, au labda mimi nilikuwa nalima hapa alafu mtu akasema nitoke sasa, sasa hawa wasipolima hapa watapataje chakula na mambo kama hayo. Kwa hiyo tunaweza tukafanya hivyo, lakini ni muhimu kwa TFS kuendelea kutoa elimu hata kwetu sisi wawakilishi. Kwa hiyo kuna mtu mwingine anaweza kufikiri kwa sababu tu ni mwakilishi basi anapenda mazingira au anafahamu mambo ya mazingira, anaweza kuwa hafahamu. Kwa hiyo ni muhimu kuendelea kutoa elimu ili kila mtu aone kwamba anaweza kuathirika kiasi gani yale mazingira asipotunzwa, sio tu kwa ajili yake yeye, lakini pia vizazi vinavyokuja. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi kwa kweli tuko tayari kuendelea kutoa ushirikiano, na mimi kama ulivyosema, kwa kuwa ni spika na nimefanya zoezi hili, naamini waheshimiwa wabunge wengi wataanza na wenyewe wataona hivyo, na kwa kweli TFS iwe na huo utayari wa kuunga mkono na wao watakapoanza katika maeneo yao, kwa sababu sisi wabunge ni wawakilishi wa wananchi, na tukijua vizuri tunaweza kuwashawishi wananchi pia kubadili tabia kwenye ukataji wa miti, lakini wakati huo huo kwenye kutunza vyanzo vya maji.
Unaonaje awamu hii ya sita uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika swala la uhifadhi na mazingira kwa ujumla?
Kwa kweli naona amelipa kipaumbele kikubwa sana, na unajua pamoja na mambo mengine, na sisi kwa kuangalia hilo bunge na sisi kamati yetu inayoshughulika na mambo hayo, mwanzoni tulikuwa tumeunganisha kamati ambayo inashughulika na ofisi ya makamu wa rais kwa sababu mazingira yapo huko. Tulikuwa tumeweka kwa pamoja. Kwa sasa na sisi tumetenganisha ili mazingira yaweze kupata nguvu zaidi. Kwa hiyo tumeweka kamati ya maji na mazingira ili waweze kuoanisha haya mambo. Sasa kuhusu juhudi za Mheshimiwa Rais, kwa kweli ukiacha kuzungumza, tumeona kwa vitendo akifanya hiyo kazi ya kuhifadhi mazingira. Anaonesha kwa vitendo, sio tu anasema jamani tutunze mazingira, tutumie nishati safi. Kutumia nishati safi ameshatuonyesha, lakini pia kutunza mazingira ameshapanda miti. Kwa haya tunayoyafanya yote ni kwa ajili ya, yani tukishamuona anafanya jambo basi tunafata hapo. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kazi ya kiongozi ni kuongoza njia, na yeye ameongoza njia na sisi wote tunafata huko. Kwa hivyo katika juhudi zake hizi kwa kweli tumeona mabadiliko, na naamini tutaona mabadiliko makubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wote tunamtazama yeye, kila anachofanya ndicho tunachofuata.
Okay, neno lako la mwisho kwa wananchi wako wa Mbeya na Watanzania kwa ujumla, maana wewe ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia ni rais wa Umoja wa Mabunge Duniani.
Wito wangu wa ujumla kuhusu mazingira kwa kweli ni waombe Watanzania wenzangu, kila mtu pale nyumbani kwake aone namna ambavyo anaweza kupafanya, hata kama ni padogo kiasi gani, kupafanya bora zaidi, kwa maana ya kuangalia yale mazingira, kupanda miti na mambo kama hayo, lakini pia kuangalia namna ambayo tunaweza kutumia nishati safi ya kupikia, kwa sababu kupika ndo kuko kila siku. Kwa hivyo namna ambavyo tunaweza kutumia nishati safi, na tunajaribu kuona namna ambavyo sisi sasa kama bunge tunaweza kufanya kazi kwa ukaribu na Wizara ya Nishati, lakini pia wizara hii ambayo iko chini ya makamu wa rais inayoshughulikia mazingira, kuangalia namna ambavyo usambazaji wa huu mkaa mbadala unaweza kuwa mkubwa kuliko ulivyo sasa. Tunafahamu huu mkaa mbadala unatokana na makaa ya mawe, mwingine unatengenezwa kutokana na sasa ule mkaa usipopatikana kwa urahisi mtaani, ndio watu wanaenda kwenye huu mkaa wa kawaida, lakini kama huu ungekuwepo, kwa sababu huu unadumu zaidi. Kwa hivyo tukifanya kazi kwa pamoja, tunaamini kwamba mambo yataenda vizuri, na kwa mkazo uliowekwa sasa, naamini kwamba bajeti zinazokuja tutakuwa tukilitazama jambo hili kwa mapana zaidi, kwa maana kwamba tutataka kuona namna gani serikali inawekeza nguvu zaidi kwenye usambazaji wa mkaa mbadala kuliko hawa ambao sasa labda wanaongezewa ushuru ili waache kukata miti. Lakini sasa akiacha kukata miti, mkono hauendi kinywani. Kwa hivyo tunataka wakati tunamwambia usikate mti, tumia mkaa huu. Hata huyu muuza mkaa ama mchoma mkaa, badala ya kuchoma mkaa huu achome mkaa ule mwingine. Sasa ili achome ule mkaa mwingine lazima apate vifaa. Kwa hiyo wizara nayo ya viwanda tena inahusika hapo. Kwa hiyo haya yote tunayatazama pamoja, na kwa upande wa bunge tumetengeneza kamati ambayo imeunganisha haya yote ya viwanda na biashara Na kilimo, ili tukiyaweka haya pamoja, tunaamini tunaweza kupiga hatua. Na kwa sura hiyo sisi kama bunge tutakuwa tumetoa mchango wetu kwenye kulinda mazingira, sio tu kwa ajili ya Tanzania, lakini kwa ajili ya dunia nzima. Na kama ulivyosema, tunazungumza sana huko duniani namna ya kufanya kazi hizi. Kwa hivyo tukifanya kwa vitendo, maana yake tumeanza vitendo, sio tu maneno yale tunaenda kwenye mkutano tunazungumza, tunaenda kwenye mkutano tunazungumza, lakini lazima tuanze taratibu. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wenzangu, tuanzie mahali, na kuanzia mahali ni kuanza na wewe. Umepanda mti mwaka huu, umepanda mti mwezi huu. Kwa kila mmoja kwa kweli tushirikiane, na mimi nitaendelea kuhamasisha na wale wengine ambao wana shughuli zao zinazohusu kupanda miti. Mimi kwa kweli niko tayari kushirikiana nao ili tufikishe lile lengo letu la kuhakikisha Mbeya yetu inakuwa ya kijani, lakini Tanzania yetu inakuwa ni ya kijani.
Mbeya tumetulia,
Tanzania ya kijani chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inawezekana, lakini pia Mbeya ya kijani chini ya Tulia inawezekana.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.